Mtoro TV. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa nambari jumlisha 255 769 044 988. Wote mnakaribishwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwakilishi wa Mufti, mashehe, viongozi wangu mashehe wote kwa kuzingatia itifaki zenu, ndugu waumini wenzangu, na furaha sana kuwa hapa mbele yenu. Hii ni mara yangu ya kwanza kushiriki Maulid katika mkoa huu wa Pwani. Nilisimama mbele yenu naitwa Rashid Kasim Mchata, ni katibu tawala wa mkoa huu wa Pwani tangu mwezi Machi mwaka huu, kwa hiyo na kama miezi 7. Nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Alhaji Abubakar Kunenge, ambaye angependa sana kuwa nanyi leo hii, ila amepata dharura ya kikazi. Kwa hiyo katika dakika za mwisho akatoa taarifa kwamba hatuweza kuhudhuria, lakini angependa sana kuwa nanyi leo hii. Kwa niaba yake nawasilisha salamu za mkoa, ila kutokana na muda sitaongea mengi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anawapenda sana wananchi wa Pwani, lakini naweza kutoa ushuhuda kwa nini anawapenda. Mimi nilipofika hapa, katika wachache niliokutana nao pale mwanzoni, nilipopata fursa kuongea nao, niliomba nipate ushirikiano wa wananchi wa Pwani ili niweze kumsaidia Mheshimiwa mkuu wa mkoa katika kutekeleza kazi alizopewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mkoa huu wa Pwani. Kwa hiyo niliomba wanapwani wanipatie ushirikiano. Lakini kwa kweli katika hii miezi 7 nikiwa katibu tawala mkoa wa Pwani, nimeona kwamba wananchi wa mkoa wa Pwani wanatoa mshirikiano mzuri kwa serikali na wanashirikiana. Kwa sisi viongozi inatupatia urahisi wa kufanya kazi katika mkoa wa Pwani. Kwa hiyo kwa kweli, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa nawashukuru wote kupitia umati huu kwa ushirikiano ambao mnaotupatia, na tuko tayari kuwatumikia na tunaahidi kufanya kazi. Ila kwa upande mwingine, ningeomba kwa upande wenu vile vile na nyinyi mtimize wajibu wenu katika shughuli mbalimbali mnazofanya katika kujipatia riziki. Sifa ya mkoa wa Pwani, kama alivyosema kiongozi wangu pale, waziri mstaafu, kwamba Pwani huwa ni nambari 1. Katika kipindi kifupi nilichokuwa hapa, ni kweli Pwani katika mambo mengi tunafanya vizuri. Wiki hii kama unavyofahamu, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa pale Dodoma katika kongamano la uwezeshaji, na mkoa wa Pwani ikapata tuzo ya kwanza katika kuwezesha majukwaa ya wanawake kiuchumi. Tulipata tuzo ya kwanza, na hii inawezekana kutokana na kwamba majukwaa ya uwezeshaji na watu ambao wamewezeshwa wamekuwa waaminifu katika nyenzo mbalimbali walizopatiwa, wameweza kutoa ushirikiano na kuweza kunufaika. Kwa hiyo katika vigezo vya serikali tuliweza kuwa wa kwanza. Lakini tuzo unaweza kuwa wa kwanza, lakini ukija kwenye uhalisia unaweza kukuta mambo sivyo hivyo. Kwa hiyo ningependa sana kuwasihi wananchi wa mkoa wa Pwani kwamba zinapotokea fursa TUZITENDEE haki na tuzichangamkie. Kama unavyofahamu, katika mapato ya halmashauri tuna sheria ambayo inasema kwamba 10% ya mapato ya halmashauri yanatakiwa ende kwa wananchi katika kuwawezesha mitaji, ambayo 4% inaenda kwa makundi ya vijana, 4% makundi ya wanawake na 2% kwa wenzetu wenye ulemavu. Lakini mnafahamu kwamba marejesho yalikuwa hayaendi vizuri, ama vile vikundi vilikuwa vifanyi shughuli kubwa za kukua kiuchumi. Kwa serikali imesimamishwa kwa muda, inawezekana ikafungua hilo dirisha mapema mwaka kesho kuanzia Januari. Kwa sasa hivi katika ngazi ya halmashauri tunakusanya hiyo mitaji. Kwa hiyo ningewasihi wale ambao wana sifa kuunda vikundi vya uzalishaji, uwekezaji, wakija kuchangamkia hizo fursa, basi wazingatie kutekeleza kwa mujibu wa mipango yao walioiweka. Sio ukapata hizo alafu ukaenda ukafanya kitu tofauti uliweka ule mpango. Tukifanya hivi tunaweza tukatimiza adhima ya serikali kuwawezesha wananchi wake. Kwa hiyo nitaka kuongea tu katika mambo ambayo huwa tunashinda kwa Pwani katika mambo ya uwekezaji, lakini iwe kihalisia iweze kuwa kweli. Lingine ambalo ningependa kusisitiza, Katika tuzo mojawapo ambayo tumeipata miezi mitatu iliyopita katika mashindano ya kuangalia namna tunavyotekeleza afua za lishe bora, mkoa wa Pwani ilipata tuzo ya kwanza. Kwa sisi tunaeleweka kwamba katika kuandaaji wa vyakula tunapata vyakula ambavyo ni balanced diet, vinatoa lishe muhimu. Kwa hiyo watoto wetu ambao wana umri chini ya siku 1000 wanapata lishe bora, na ndio maana tukashinda tuzo hiyo. Kwa hiyo katika upande wa malezi ya vijana, ningependa kuwasisitiza tuendelee kuwapa lishe bora vijana wetu, kwa sababu mtoto mdogo anapokuwa siku 1000 za mwanzo asipopata lishe bora, basi ubongo wake unaweza kuharibika. Ni uharibifu ambao huwezi kurekebisha. Kwa hiyo ningependa sana kusisitiza masuala ya lishe bora. Mwisho, kama unavyofahamu, Mamlaka ya Hali ya Hewa ilitangaza kwamba kuanzia mwezi huu wa 10 hadi mwezi Januari kutakuwa na mvua za El Nino ambazo zinaweza zikawa ni kubwa kiasi kwamba zinaweza kuleta madhara. Kwa hiyo serikali tumekuwa tunatoa tahadhari, wananchi mjue tahadhari, wale ambao wanaishi maeneo ambayo ya kwenye mabonde basi wachukue tahadhari ili kuepukana na madhara ambayo yanaweza kutokea na El Nino. Lakini viongozi wenzangu, viongozi wa dini na waumini, tunaomba tuweke dua ili Mwenyezi Mungu aepushe madhara ya El Nino ambayo yanaweza yakatokea. Na nashukuru viongozi wa dini Tanzania, Mwenyezi Mungu anasikiliza dua zetu. Majanga mengi huwa anayapishia pembeni. Shehe wangu hapa Alhadi amezungumza, alikuwa Korea siku chache zilizopita. Mimi nilikuwa Korea mwezi uliopita. Kwetu tulipata janga la joto kali, baadaye tukapata janga la kimbunga. Kwa hiyo ikabidi tuhamishwe pale tulipokuwa. Lakini kutokana na dua ambazo viongozi wa dini wanafanya hapa, huwa Mwenyezi Mungu anapishia mbali. Kwa hiyo na hii niombe tuweke dua, hiyo El Nino ambayo tunahitajia itakuja, basi isiwe na madhara, na kama ikitokea madhara basi tupunguze madhara kwa kuzingatia maelekezo ya serikali anayotoa ya kuchukua tahadhari. Baada ya hapo naomba utambulisho wa pili, ukiacha kwamba mimi ni katibu tawala wa mkoa wa Pwani, nimeona pa vijana wa scout. Vile vile mimi ndio scout mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo nimefurahi sana viongozi wa dini mnahusisha scout katika shughuli zetu hizi. Asanteni sana. Assalamu alaikum.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552496 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.